Kaimu mkuu wa kituo cha polisi Tazara jijini Dar es Salaam, Inspekta Lugawa Isa Maulid amepanda kizimbani katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kutoa ushahidi wake kwenye kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Wakati ukawadia wa Inspekta Maulidi ambaye ni shahidi wa nne kati ya mashahidi sita wanaotakiwa kutoa ushahidi wao mahakamani hapo kwenye shauri dogo kwa upande wa jamhuri, amesema hakuyaona majina ya mshtakiwa wa pili na watatu Adam Kasekwa na Mohamed Ling'enywa Agosti 6 na Agosti 7, 2020 kwenye kitabu cha kumbukumbu ya mahabusu Detention Register kama ilivyoelezwa hapo awali. Shahidi huyo amesema hayo baada ya kuulizwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando iwapo kwenye kitabu cha kumbukumbu ya taarifa ya mahabusu Detention Register katika kituo cha polisi Tazara majina ya mshtakiwa Adam Kasekwa na Mohamed Ling'enywa yameandikwa tarehe tajwa au la. Kuhusu Detention Register iliyotumika kusajili watuhumiwa kuanzia Mei hadi Agosti 2020 katika kituo cha polisi Tazara kuhitajika mahakamani, shahidi huyo ameeleza kwamba baada ya kupewa maelekezo na Afande Swila alitekeleza maagizo hayo. Akihojiwa na wakili wa utetezi John Malia iwapo aliwahi kusikia magaidi wameng'oa reli au kufanya ugaidi kwenye treni, shahidi huyo amedai kusikia hayo kwenye luninga kupitia BBC. Baada ya shahidi huyo kuhojiwa na mawakili wa pande zote mbili, mahakama imepokea kielelezo P3 kwenye kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi kitumike kama kielelezo cha ushahidi kwa upande wa mashtaka. Pamoja na mambo mengine, PGO 310 ni miongoni mwa mambo yaliyobishaniwa na mawakili wa pande zote mbili baada ya shahidi huyo kudai usahau kuja nayo mahakamani tofauti na detention register. Hata hivyo, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Novemba 25 kwa ajili ya kupokea ushahidi kwa shahidi wa tano kwa upande wa jamhuri.